Tumerejea baada ya mapumziko. Hii ni Viwanjani, mimi ni Mangasore Edward. Tunaendelea kutazama yale ambayo tumekuandalia kwa siku hii ya leo. Tumetazama soka letu, taarifa mbalimbali kunako ligi ya NBC na michezo mingine umeweza kuifuatilia, lakini baadaye tukaondoka na kuelekea kule CHAN. Tumeangalia mengi zaidi kwenye joto la Afrika, na sasa huu ni wasaa wa Kijiwe cha Bundes. Hapa tunapata taarifa ya kinifu kutoka ligi kuu ya Ujerumani na kila kitu kinachohusu ligi hiyo. Lakini awali, kabla tujatazama yale ambayo yanajiri huko kwenye ligi kuu ya Ujerumani ambayo inaanza leo, tutakuwa na wachambuzi hapa studio wataweza kuelezea kwa kina kitu gani ambacho kinaenda kufanyika kwenye kurejea kwa ligi kuu ya Ujerumani. Mimi ni Mangasore, nipo na Aibu Hinjo pamoja na Prodi Mpambo, lakini anaongezeka AbuuYusuf anatupitisha kwenye taarifa mbalimbali za mtandaoni. Twende tukaungane na AbuuYusuf, alafu tutarejea na Kijiwe cha Bundes. Abu, mambo vipi?
Poa poa. Bana, leo mimi na furaha kwa sababu ligi pendwa imerudi.
Karibu sana. Ligi pendwa imerudi na inarudi leo. Mchezo mmoja unachezwa na unamuona Hinjo anatabasamu.
Kabisa. Tutakuja tuangalie hapa pia.
Hii tabasamu lake ni kubwa sana.
Mchezo yani unajua mnafungua na mchezo mzuri wenye ladha.
Mchezo wenye ladha.
Kwa hiyo kila mtu ambaye alikuwa anasubiri Bundesliga hapa sina shaka yupo tayari kuona kipi ambacho kinakwenda kufanyika.
Prodi, ongea kidogo. Inaweza ikatokea la kutokea afu hujaongea.
Hamna, yani nafurahia tu kurejea kwa soka la kibabe Ujerumani.
Okay.
Itakuwa ni kiburudisho ambacho tumekuwa tukikisubiria kwa muda mrefu sana.
Sasa twende mitandaoni.
Sawa, turudi nyuma kwa sababu kurudi nyuma si dhambi pia. Tuanze kuangazia yale ambayo yamechomoka ama amechomoza kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, na hapa tutaangalia kile ambacho kimeandikwa katika kurasa za timu mbalimbali ama wale wanaohusika na vilabu hivi ambavyo vinashiriki ligi kuu ya NBC ambayo inaonyeshwa hapa hapa AzamSports1HD. Na tuanze na ukurasa wa Simba Sports Club ambapo walikuwa na taarifa, mlikuwa mnazungumzia hapa Mangasore pamoja na jopo lake na Simba nao wakawa wamewajibu dakika chache tu, wakaambia kwamba kazi imeanza na ushindi ligi kuu ni wa kwao kwa sababu mengi mazuri yanakuja kutoka kwa kocha Robertinho.
Ila hawajatujibu.
Si mlikuwa mnazungumzia Robertinho hapa?
Ndio, ila hawajatujibu. Labda ilikuwa ni plani yao.
Si ndio, labda wamekoleza kile ambacho mlikuwa mnakiongea. Dakika mbili zilizopita wakati mnaongea tu nikaa nimeiona na mimi nikaruka nayo hapa nikasema hii siachi.
Na wenyewe wakaweka. Mengi mazuri yanakuja kutoka kwa kocha Robertinho. Okay.
Mlikuwa mnamzungumza hapa sawa.
Yeah.
Kupitia ukurasa wa Ali Kamwe ama bwana jana walikuwa wanatapa kweli kweli upande wa Young Africans kulingana na ule ubunifu ambao ulifanywa na moja kati ya wabunifu ambao wanatengeneza jazz zao, huyu ni Sheria Ngoi, na jana PSG walivaa jezi hizi za ile mithili ya jezi ile nyeusi, jezi ile ya pili ya Yanga ya ugenini.
Jezi ya pili. Ya pili, yes. Ya ugenini.
Wakawa wamesema kwamba bwana, wananchi wa Ufaransa hao PSG walivaa jezi yenye mfanano huo, na Yanga walitamba kwelikweli mitandaoni wakiongozwa na msemaji, wakiongozwa pia na wadau wengine
Hizi jezi hata Yanga wenyewe wanazitoa, wanasema kwamba walikuwa wanatafsiri matawi ambayo yapo nchini.
yapo nchini.
Nenda huku, ukipita huku, yani ukipita hivi, ukipita hivi.
Sasa sijui PSG watakuwa na watafsiri nini PSG.
Na ndio ilikuwa nazindua hiyo jezi.
Lakini pia kuna Wolves pia niliwaona wanazo jezi za namna hii. Sawa, leo kuna mchezo wa Geita Gold. Na Geita Gold bwana waliguswa na taarifa za msiba wa mchezaji mmojawapo Makinda wa Singida Big Stars, na kupitia ukurasa wao wa Instagram walituonyesha hii ambayo ilikuwa ni salamu za pole ama salamu za rambirambi kwa klabu ya Singida Big Stars, ambapo wanasema uongozi na management ya klabu ya Geita Gold unatuma salamu za pole kwa familia ya kijana Mohamed Banda, alikuwa mchezaji wa klabu ya Singida Big Stars under 17 kwa kufikwa na msiba. Geita Gold inatoa pole kwa klabu ya Singida na familia yote ya mpira kwa kuondolewa na hazina kubwa katika michezo. Hao ni Singida, ni Geita Gold wakituma salamu zao kwa Singida Big Stars.
Tukio kama hili liliwahi kuwapata Mbao pia, waliwahi kupatwa na msiba wa mchezaji wao pia wa vijana.
Taarifa hizi bwana. Bao wa vijana.
Ni kule Kagera.
Ya ilitokea Kagera.
Yes, yule alikuwa kwenye mechi, huyu mazoezini.
Yeah, kwenye mechi amefunga huyu mazoezini.
Sawa, na tunatoa pole pia kwa Singida Big Stars kwa
Yeah, nasi tunaungana pia na Singida Big Stars katika kipindi hiki kigumu.
kigumu. Naam. Mwanahabari News kupitia ukurasa wao wa Twitter wametupa taarifa hizi, ni tetesi kwamba kuelekea Club World Cup ama ile michuano ya vilabu mwezi ujao, marefa watatangaza uamuzi wao kupitia mic ili mashabiki wafahamu baada ya kurejea kwenye VAR. Yaani ukimaliza pale kwenye VAR unashika mic unatangaza bwana ni penalty.
Hili swala hata Ufaransa wamekuwa wakilipendekeza kwenye Ligue
Ama offside.
Na sasa mimi pia napendekeza,
A.
Kwenye liga pia wanafanya hivyo.
wakati anazungumza na Mike pia atafute shabiki mmoja naye apewe mic kwanza.
Unajua wanataka,
Unazungumziaje?
kuna wengine wanaenda ndani sana, wanasema kwamba hata baada ya mechi referee anaweza akapewa nafasi ya kuongea.
Kuongea.
Kuhojiwa.
Japo mimi sikubaliani nayo. Ya referee kuongea baada ya mechi. Mnaweza mkaleta taharuki kubwa.
Ni kweli.
Waendelee tu na utaratibu huo huo.
Hii ya Mike mimi siafikiani nayo kwa sababu kama ni maamuzi ambayo yanatolewa uwanjani basi yangekuwa yanatolewa sisi tunaona yanabaki yani kutafasiriwa tu kisheria tu basi, lakini ile jamani watazamaji sikilizeni, tusikilizane, tusikilizane.
Ungebaki uwanjani. Kwanza tunaona, si ndio? Kwanza akishachora tu imo tayari imetosha.
Basi imetosha. Lakini ile kwamba tusikilizane, tusikilizane, sawa, tulieni niwaelekeze.
Au labda watafanya kama Formula 1, kama unasikizaga
Hapana, hiyo.
Yeah.
kuna maongezi machache kidogo. Sidhani kama atapewa nafasi.
Yeah, kati ya nani ya waamuzi wanatoa maelekezo pia.
Ndio.
Unazisikia hata zile radio ambazo wanapigiana simu wanakuwa wanaongea.
Wanaokuwa wanaongea. Kwa hiyo sidhani kama atakuwa anatangaza hivi, lakini watakuwa wanasikiliza tu maongezi, no?
Yaani the way wanavyoongea kutoka kwenye chumba mpaka kwa referee ambaye yuko kati.
Ndio.
Sawa, tuangalie Australian Open.
Naam.
Tulikuwa tunaizungumzia hapa nyuma ya pazia na kile ambacho kinaendelea. Novak Djokovic moja kati ya wachezaji bora kuwahi kutokea katika mchezo huu wa tennis. Jana alishinda mchezo wake wa 23 mfululizo katika dimba la Rod Laver. Hii ni dimba ambalo linapatikana huko Melbourne ya Australia, ambako michuano hii ndio inafanyika ya Australian Open. Na jana alishinda mchezo wake kwa seti tatu kabisa, na seti ya mwisho alishinda kwa 6-0. Hiyo kwenye pool table, wale ambao wanacheza pool table umepigwa wash.
Hiyo 6-0 umepigwa hujajibu chochote.
Wash, yani hujajibu chochote. Unapigwa seti 6-0 na mchezo unaishia hapo.
0.
Kwa hiyo ameingia raundi inayofuata kwa maana ya kwamba raundi ya tatu, na atacheza hiyo kesho. Huyo ni Novak Djokovic katika michuano hiyo ya tennis. Tuangalie nyingine katika tennis ambayo imechomoza Andy Murray. Bwana katika siku mbili mfululizo amecheza saa 10 mfululizo pia.
Siku mbili mfululizo ametumia saa 10 kucheza
Na amecheza saa 10 kucheza michezo yake. Hiyo jana alishinda dhidi ya Kokkinakis kwa seti 4-6, 6-7. Hizo seti za kwanza mbili alipigwa 4-6 na 6-7, alafu akaja akashinda seti tatu zilizobaki zote 7-6, kuna 6-3 na 7-5. Ni Andy Murray naye anaingia katika raundi ya tatu. Lakini tuna taarifa ambayo si nzuri kwa wapenzi wa tennis hasa wa Afrika, ambapo yule mwakilishi wetu Ons Jabeur yeye ametolewa katika michuano hii mara baada ya kupigwa kwa seti 6-1, 5-7 na 6-1 dhidi ya Vondrousova. Huyu ni Ons Jabeur, raia wa Tunisia, ambaye peke yake ndiye alikuwa Mwafrika katika michuano hii ya Australian Open.
Australian Open.
Lakini kubwa zaidi bado anaendelea kushikilia nafasi ya pili katika ubora, vile viwango vya ubora duniani, akiwa nyuma ya Iga Swiatek. Hizo ni taarifa za tennis. Na sasa tuangalie Bundesliga kupitia ukurasa wao wa Instagram wanazungumza nini. Bundesliga wanatuambia kwamba ule muda wa kusubiri umeisha, na tumesubiri sana na muda wenyewe ndio tayari umeisha, na hii leo Bundesliga inarudi na itakuwa ni mchezo wa 16, match day ya 16
Siku uliyosubiria
Imefika.
imefika
imefika. Tumewatafsiria watazamaji wetu bwana.
kabisa.
Pale ni the day you have been waiting has arrived.
Sawa, na hii ni match day namba 16.
Yeah.
Ni mechi ya 16 ni Bundesliga hao kupitia ukurasa wao huo wa Instagram. Liga kupitia ukurasa wao wa Twitter nao walikuwa na taarifa hii wakituonyesha takwimu ambazo zimevunjwa msimu huu, ambapo anasema kwa mara ya kwanza katika historia ya ligi hiyo timu ambayo ina alama 42 haiko katika nafasi ya kwanza wala ya pili.
Oh.
Hiyo ni kwa mara ya kwanza.
Yes.
Na mwenye alama hizo ni Olympic Marseille akiwa na alama zake 42, lakini wanaongoza pale PSG akiwa na 47 na Lens wakimfuatia akiwa na 44.
Marseille.
Tofauti ya point ama alama zile tatu kati ya Lens na PSG. Lens wanafukuza kweli kweli mwizi taratibu, hawana haraka.
Hii ni kama kuna kipindi Kipindi Liverpool walikuwa nafasi ya pili, walikuwa na pointi 97, Man City na 98. Walisema haijawahi kutokea mwenye pointi 97 akakosa kombe la
98.
Akakosa kuwa bingwa.
Premier League. Na ndicho ambacho kimekuta hapo ligi.
Ilikuwa ni mara ya kwanza ndio kilichotokea hapo pia.
Yeah.
Sawa, BR Football kupitia ukurasa wao wa Twitter wanatuambia kijana nyinyi mnamuita jini siku hizi. Erling Haaland ana magoli 22 mpaka sasa. Yaani kwa tafsiri ndogo kwamba angeshinda kiatu cha dhahabu misimu mingapi iliyopita?
7.
7
Misimu 7 iliyopita.
Yes.
kwa magoli 22 haya.
Angebeba kiatu hicho. Kwa sababu manake katika misimu hiyo 7 wachezaji walikuwa wanaishia kwenye magoli 22 hapa misimu 7 iliyopita.
Do.
Yaani top scorer anaishia magoli 22. Au ni Erling Haaland ambaye mpaka sasa amefanya kwanza ligi yenyewe imekaa kama ya kitoto.
Kama ya wakulima.
Yaani
Sema alipita mechi 4 hapa pasipo kufunga.
sawa, lakini ndio hivyo lishafika huko.
Na taarifa nyingine.
Jini hilo. Sasa tumalize na Cristiano Ronaldo. Jana kulikuwa kuna michezo ile ya kirafiki, unasema ni wanaita ni ilikuwa ni combine friendly.
Mechi ya kirafiki.
Yaani unakusanya ni kwa mfano kama wachezaji ambao wapo Dar es Salaam
Ilikuwa ni Al Hilal na Al Nassr wakatengeneza umoja wao kwenda kucheza na PSG.
wakatengeza kwa moja kao wakaenda kucheza na PSG.
Yaani hapo ni sawa na zile timu kubwa.
Matokeo yalikuwa ni 5-4.
Yaani sawa Simba na Yanga watengeneze timu moja, labda wacheze na timu nyingine.
Timu moja. Sasa Ronaldo akasema amefurahi kurudi dimbani, lakini pia kurudi kwenye ramani za magoli na kuona zile sura za marafiki zake wa zamani. Na hapo miongoni mwa picha ambazo alizishare Ronaldo ni hiyo ambayo unamuona yuko na Messi katikati ya dimba kabisa hapo akisalimiana na akipokea tuzo yake ya mchezaji bora, kwa sababu jana alifunga magoli mawili licha ya kwamba timu yake ilipoteza mabao 4-5.
Mara ya mwisho walicheza wote ilikuwa nadhani dhidi ya Juventus na Barcelona.
Dhidi ya Juventus na Barcelona ndio ilikuwa mara ya mwisho, na pengine hii ndio ilikuwa last dance, hatujui pengine kama itaandaliwa nyingine.
Au marafiki zake wa zamani ndo Messi yumo ama?
Messi ndio maana Messi kamposti pale.
Okay.
Na Messi
Messi ni rafiki.
Basi sisi tuseme asante.
kuna Ramos. Sawa.
Labda, lakini kabla hujaondoka basi utupishe kwenye peji mbalimbali za Azam TV.
Ya, peji zetu kama kawaida zinafahamika kama Azam TV Sports. Ukiingia kule Instagram ama Twitter andika Azam TV TZ, lakini peji nyingine ni Azam TV Burudani, ni ya kwetu pia, lakini tuna TikTok pia tunapatikana kama Azam TV TZ na maeneo mengine kama UTV TZ ama UFM Radio TZ pia. Hizo ni kurasa ambazo ziko chini ya Azam Media Limited. Mimi ni AbuuYusuf na kijiti hiki nikirejesha kwa Mangasore, ni mwache hapa na jupo lake wakiendelea na kijiwe
Kabla hujakirejesha kwangu, nikirejeshe kwa Prodi Mpambo atuambie tunakupata vipi kwenye mitandao kama tunataka kukushauri ama tunataka kukupa kitu chochote kile au kukusema.
ama kukusema.
Nachukua hiko kijiti na mimi nasema kwamba naitwa Prodi Mpambo kwenye Instagram. Kijiti hiki hapa.
Wewe ukitaka kushauriwa,
Hinjo JR Instagram, Hinjo Ayub Twitter.
Ayubu Hinjo. Okay. Mimi natumia Mangasore_ kwa Twitter pamoja na Instagram. Asante sana Bu.
Mimi ndo naondoka.
Yeah.
Shukrani.
Kila la heri.
Sawa, Jumatatu.
Mguu mwema. Yeah.
Azam TV, burudani kwa wote.